Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi Joyce Kitesho, ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Lindi. Bado siku chache tuende kwenye sherehe ya siku ya mwanamke ambayo imekuwa ikiadhimishwa kila mwaka tarehe 8 mwezi wa 3. Siku hii ya mwanamke ilianza rasmi katika wanaharakati wanawake 1500 kule nchini Marekani katika mji wa New York, na wanawake hawa walifanya maandamano ya amani katika kudai haki za wanawake ikiwepo haki ya kupunguziwa kazi kama wanawake, kwa sababu wamekuwa na majukumu mengine na walikuwa wanafanya kazi zaidi ya ule muda ambao unahitajika au ambao uko rasmi. Lakini pia waliandamana maandamano hayo kwa ajili pia ya kudai haki ya kupiga kura, kwa sababu wanawake wao walikuwa hawapigi kura, hawakuwa na haki ya kupiga kura. Lakini pia kupata ujira ambao unalingana na kazi ambazo wanazifanya. Na harakati hizo zilifanyika mwaka 1908. Harakati hizo zilifanyika na maandamano hayo ya amani kule New York yalianza 1908. 1910 ndiko ambako mwanamke ambaye anajulikana kwa jina la Clara Zetkin alileta wazo la kwamba siku hii ya 8 Machi iwe siku ya kimataifa ya siku ya wanawake, na rasmi ikafanyika mwaka 1911 katika nchi tatu ikiwepo Australia, Denmark pamoja na Ujerumani. Lakini Umoja wa Mataifa 1975 ukaanzisha siku hii ya mwanamke rasmi, na zile nchi zote zilizo katika Umoja wa Mataifa basi zikasaini mkataba huu, na sherehe hii imekuwa ikifanyika kila tarehe 8 Machi. Na mwaka huu ambako bado siku chache kufikia siku hiyo ya mwanamke, sisi kama dawati la jinsia na watoto tumejipanga katika kufanya mambo mengi, na siku hii imekuwa ni siku ambayo wanawake duniani wanafanya maandamano, wanafanya makongamano, elimu inatolewa kwao, na lengo ni katika kutathmini ushirikishwaji wa wanawake katika masuala ya uchumi, kisiasa, kijamii, lakini pia kiutamaduni. Na sisi Jeshi la Polisi kupitia kitengo cha dawati la jinsia na watoto tumekuwa tukienda kwenye makongamano mbalimbali yanayohusu wanawake na kushiriki moja kwa moja kwenye maandamano hayo ya amani na kutoa elimu kwa wanawake, lakini sheria, miongozo na sera mbalimbali ambazo zimetungwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia bunge letu katika kumlinda mwanamke na kulinda haki zao kama wanawake. Kwa sababu tunakwenda kutathmini masuala ya ushirikishwaji wa wanawake kiuchumi, kisera, kiutamaduni na kimaendeleo, ni vizuri sisi kama wanawake kwanza tukatambua hizo haki zetu za msingi, lakini si tu kutambua, tutambue wajibu wetu kama wanawake katika masuala ya kupinga ukatili wa kijinsia, kwa sababu ukatili wa kijinsia ndio ambao umekuwa sababu kubwa ya wanawake wengi kutokufikia haki zao na wanawake wengine kudidimia kwenye masuala ya kiuchumi. Hivyo ni vizuri kama wanawake kuwa mstari wa mbele katika kupinga masuala ya ukatili wa kijinsia, hasa kuanzia ngazi ya familia, ikiwa na maana kuwaandaa watoto wetu wa kike kuja kufikia malengo yao. Leo hii tunaona wanawake mbalimbali katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiwa kwenye nyadhifa mbalimbali, wakiwa kwenye uongozi, kwenye siasa. Hivyo ni vyema sisi kama wanawake kutumia fursa hiyo ya uwanamke wetu katika ngazi ya familia kuandaa mabinti zetu vizuri na kuwatunza na kuhakikisha wanapata ulinzi wa kutosha na haki zao za msingi ili kuweza kufikia malengo yao ya ambayo ya baadaye, kuwa viongozi wazuri na wanawake ambao wenye thamani ngazi ya familia, jamii pamoja na taifa. Lakini tunamshukuru Mungu sisi kama Watanzania, kama wanawake tumeendelea kuona mabadiliko makubwa yakiendelea kutokea hasa kwenye masuala ya kisera ambazo zinahusu wanawake, na ambaye amekuwa mstari wa mbele Kutusaidia na kusimamia na kuleta maboresho mbalimbali ni Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Katika uongozi wake tumeona akikwamua wanawake wengi kwenye masuala ya kiuchumi, ambako kuna majukwaa ambayo yanajihusisha na masuala ya kiuchumi kuanzia taifa kuwakwamua wanawake, lakini pia mkoa, wilaya mpaka kule kwenye ngazi ya kijiji. Majukwaa haya yapo na lengo ni katika kumsaidia mwanamke kujikwamua kiuchumi, kwa sababu moja ya sababu za ukatili wa kijinsia hasa kwa wanawake ni swala la umaskini. Lakini rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameleta shirika la msaada wa kisheria ambayo inaitwa Samia Legal Aid. Hii pia imekuwa ni msaada kwa wanawake, na hii imeendelea kuongeza chachu na kuibua matatizo mbalimbali kwa wanawake, na hii imeendelea kuongeza chachu na kuibua matatizo mbalimbali kwenye ngazi za jamii na familia na mitaa na kata kwa wale ambao wanapitia ukatili wa kijinsia, na tumeendelea kufanya nao kazi sisi kama dawati la jinsia na watoto mkoa wa Lindi. Ni rai yangu kwa wanawake, tunapokwenda kwenye tarehe 8 Machi, sio tu ni siku ya sisi kufurahi, lakini tufanye tathmini ambako tumetoka, tulipo na ambako tunakwenda. Sasa tunakokwenda ni wale mabinti zetu ambao wako kule nyumbani. Lakini kwenye swala la malezi ni wasii wanawake, malezi ya kuanzia ngazi ya familia, sisi tuwajibike, lakini pia tuwajibike kwa mabinti zetu pia na watoto wetu wa kiume, kwa sababu sasa hivi pia wanapitia changamoto nyingi hasa kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia. Kwa mkoa wa Lindi, ukatili wa kijinsia bado upo, hasa utelekezaji wa familia, lakini vipigo pia kwa wanawake vipo, na ni wasii wanawake wasifumbie macho matatizo haya au ukatili huu ambao unafanyika kwenye ngazi ya familia, lakini wasifanye suluhu kwenye makosa ya ukatili wa kijinsia. Watoe ushirikiano kwa jeshi la polisi, mahakama na vile vyombo vyote ambavyo vinasimamia haki jinai ili kuweza kutokomeza ukatili wa kijinsia. Asante sana.
Naitwa Sumaiya FM Batazari, ni mkazi wa Lindi. Dawati la jinsia ni chombo maalum kinachoshughulika ni masuala ya ukatili wa kijinsia, iwe kwa mtoto, iwe kwa wanawake, iwe kwa mwanaume. Ukatili wa kijinsia unaowakumba wanawake wa mkoa wa Lindi: kupigwa, kubakwa, kutoa mimba na kukataliwa, na watoto kuwasusia, kutelekezwa yani. Kwa hiyo kwenye dawati la kijinsia nishawahi kuhudumiwa. Kuna changamoto nilipata ya haki ya mtoto, yani haki ya malezi ya mtoto, na bado naendelea kusaidiwa. Dawati la kijinsia ni nzuri kwetu.
Kwa majina naitwa Hadija Omari, ni mkazi wa Lindi. Kwangu mimi dawati la jinsia ninavyofahamu ni kitengo ambacho kipo kwenye jeshi la polisi ambalo linashughulika na masuala yote ambayo wanafanyiwa, masuala yote mabaya ambayo wanafanyiwa wanawake ama wanaume ambayo yanahusiana na masuala ya jinsi na jinsia. Hicho ndio ninachofahamu. Ukatili wa kijinsia ambao wanafanyiwa wanawake wengi wa Lindi, mimi nadhani kwanza umiliki wa mali, na hii inatokana na ukanda wetu huu wa pwani. Mara nyingi kwenye umilikiji wa mali wanaume ndo wanakuwa mbele zaidi kumiliki mali kuliko wanawake. Lakini pili, labda kwenye masuala ya udhalilishaji, mfano matusi. Kuna wakati unaweza ukajikuta mko kwenye mazungumzo ya kawaida, mtu asione shida kumtukana mtu, ama lile tusi kubwa ambalo kutaja jinsi ya mwanamke, watu wengi wanaona kitu kama vile cha kawaida. Kwa hiyo hicho ndo ambacho mimi naweza kufahamu. Mimi nimeshawahi kuhudumiwa, na kisa cha kuhudumiwa, kuna dada ambaye simfahamu alipiga simu kutoka kwenye namba ya mtu ambaye namfahamu, na alinipigia simu usiku kama saa 9 za usiku akinitaka nijitambulishe kwake, wakati yeye ndo amepiga simu. Tena mbaya zaidi alinipigia simu kwa video call. Kwa hiyo kwa sababu mimi nilikuwa na mwenza wangu, na yeye alivyonipigia simu ilionekana kama vile mimi niko na mahusiano na mume wake.
Wakati yule mume wake mimi sikuwa na mahusiano yoyote na yule kaka, hakuwahi hata kunitaka, hata kuniambia tu nimependeza, hajawahi. Kwa hiyo kile kitendo cha yeye kunipigia simu, na kwa sababu ilikuwa usiku wa manane, nikaona ni kwamba amenidhalilisha, kwa sababu kwa namna ambavyo nilikuwa tayari nimeshalala, yani nipige simu saa 8 za usiku, amenishtua, yani hivyo. Kwa hiyo nikaenda dawati nikawaeleza, na kiukweli nilihudumiwa vizuri sana. Mwisho wa siku yule dada alikuja akaomba msamaha na akakiri kwamba aliyekuwa anamtafuta si Hadija mimi. Kuna huyo ambaye alikuwa anamtafuta, ila kwa sababu ameona jina la Hadija kwenye simu ya mume wake akaamua kunipigia simu mimi. Lakini mbaya zaidi alinipigia simu usiku kama saa 9 usiku, alinipigia tena kwa video call. Lakini na mimi kwa sababu sikuwa na mashaka yoyote, yani nikajikuta tu nimepokea na kanga kaka iko humu. Kwa hiyo ikabidi yeye ameniona, kulikuwa na mume wake ameniona, na sio kawaida, yani kisheria anayetakiwa kuniona kuanzia hapa kushuka huku ni mume wangu. Na aliniona na mkwewe. Kwa hiyo kile kitendo cha mimi kuonekana kwenye maungo yangu fulani na watu ambao sio ridhaa yangu, walinifanyia kitendo cha ukatili wa kijinsia. Kwa sasa kutokana na elimu ambazo zinaendelea kutolewa, dawati la jinsia kwa mkoa wa Lindi limekuwa na msaada, kwa sababu sasa hivi watu wengi ambao watu wengi tukipata changamoto tumeona sehemu sahihi ya kwenda ni kwenye hayo madawati ya kijinsia. Na kwa namna sasa jeshi lilivyojipanga, kila kata, kila mtaa tuna wasaidizi kwa mfano wa kisheria, lakini pia tuna mapolisi kata wale ambao wakati mwingine huwa tunawatumia, na wale pia wanatuelekeza sehemu sahihi ya kwenda kupeleka malalamiko yetu sisi kama wananchi na sisi kama wanawake.